Mtoto huyu mwanamke ambaye amebeba mimba ya mwingine kwa kukodishwa, kwa mfano, kwa njia yoyote hiyo amebeba, mwanzo kabisa haijuzu kuchukua mbegu za mtu mwingine, yani mwanamme, kuingiza ndani ya au kuunganisha na mbegu za mwanamke ambaye si mke wake. Yani wewe una mbegu zako, sio mke wako, ukakutanisha, haijuzu ikawa nini, ukakutanisha. Lakini sasa iko mfano sasa, huyu ni mke wako, unaona, na imekuwa vile zimekutanishwa, alafu huyu mwanamke sasa ndio anabeba. Sasa akiwa anabeba, inajuzu kwake kufanya vile. Wa mtoto yule sasa baada ya kumaliza akishazaliwa, yule mtoto atakuwa anawaita wote wawili mama. Huyu ni mama yake na huyu ni mama yake. Huyu ni mama yake kwa sababu ametoa mbegu, na huyu ni mama yake ni kwa sababu amembeba, amemzaa. Ni kama yule mama ambaye ananyonyesha, anamnyonyesha mtoto kwa muda wa miezi kiasi fulani, kwa kiwango fulani, yule mtoto anaitwa, atamuita mama, mama wa kumnyonyesha, na ana haki zake. Sasa huyu pia atakuwa ni mama yake, lakini isipokuwa tu kwa upande wa urithi, yule ambaye atamrithi, wanaweza kurithiana, ni yule ambaye ametoa mbegu. Ama huyu ambaye amebeba, ametoa kizazi tu kubeba, atakuwa ni mama, lakini hawezi kumrithi, hawezi kurithiana. Huyu mama ndio anaweza kumrithi peke yake, ambaye ni hata kama hakumbeba, lakini asili ya mbegu zimetokana na yeye. Na si lazima awe amemuoa, anaweza kunini, kwa sababu ni nini yake tu, anabebesha kizazi chache tu ndio kinafanya kazi hapo hapo, hakuna ulazima. Ina nini, inajuzu kwa upande huo inshallah. Wa.